Ukisikia Mungu ni mkubwa, hiyo ni stori ya baadhi ya Wakongomani ambao wamepata nafasi ya kuja Marekani, Kanada, Australia na sehemu zingine huko za Ulaya. Mambo ambayo tulikuwa tukiyatamani na watu ambao tumeacha Afrika wanatamani, huku Marekani tunayafanya chapu chapu. Yaani mimi mwenyewe siamini. Swala kwanza la kumiliki simu ni kitu ambacho nilikuwa nikifikiria mara kwa mara, lini naweza nikatumia simu kubwa, simu za tachi, kuachana na simu za button kipindi hicho kabisa mwaka 2015 huko. Lakini hapa Marekani kumiliki simu imekuwa ni mchezo ambao hauna gharama. Mtoto mdogo ambaye ana miaka 2 anatumia simu, wengine wanazitumia hata kuchezea magemu, watoto wadogo, kwa sababu hawana business nazo, lakini wanazitumia bila shida yoyote. Kitu kingine ambacho sisi ambao tumekuja hapa tunafaidi na ilikuwa ni ndoto yetu ni kupata hela bila shida. Yaani ukifanya kazi chap chap unaingiza hela, unaweza ukamiliki dala 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 zikaisha ndani ya muda mchache, lakini ukajipanga tena ukapata hela tena chap chap. Ushaelewa bana, maisha ya hapa yanaenda kasi na vile unavyofanya kazi ndivyo pesa zinavyoingia. Kitu kingine, swala la chakula ni swala ambalo lipo very simple hapa Marekani. Unaweza ukataka ule saa ngapi, uamke saa ngapi, yani swala la njaa huku sio shida hata kidogo. Utakula chakula ambacho unachokitaka, utaoda maeneo mbalimbali, marestaurant ni mengi, ni wewe tu na pesa zako na mifumo ya maisha yako. Kama wewe kidogo unaweza kufanya michakato ya kupiga kazi. Na swala lingine ambalo mimi nilikuwa sifikiri ni kuendesha gari, lakini hapa unaweza ukabadilisha gari jinsi unapotaka. Gari ikikusumbua muda wa miezi mingapi mingapi, ukiona matatizo yamekuwa mengi kwenye gari lako ambalo linakupeleka kazini, unaweza ukaliswitch chapu chapu. Yaani swala kama hilo ni swala ambalo linakuwa jepesi sana. Na swala lingine ambalo huwa linamsumbua mtu ambaye anaishi Afrika bana, kama mimi ambaye nimeshawahi kurudi, ni swala la intaneti. Yaani vijana hao ambao wanaopenda kwenda nani social media kama Instagram nini, YouTube, angalie nini mamovie na vitu vingine vinavyoendelea duniani. Hapa USA intaneti ipo pretty much everywhere. Ukienda kwenye library unapata intaneti, ukienda sehemu nyingi sana unakuta wifi imo ndani pale, hata kama hujalipia utatumia simu na utaonekana upo hewani. Intaneti zipo kuanza manyumbani kwetu na mtaani tunapotembea. So ni kitu ambacho cha kufurahisha na ni kitu ambacho mimi nimekiona ni kizuri sana na kinafanya maisha yetu huku yawe very simple, hata kama hatuna zile traffic za kwenda maeneo mbalimbali kucheza mpira nini, lakini michongo mingine unakaa na simu una play mamovie nini na kupotezea muda. Maisha hapa Marekani yanasisimua, ni maisha mazuri na ni baraka kwa sisi ambao tumekuja hapa. Tunawatakia ninyi wengine ambao mmebaki mje muenjoy maisha kama haya ambayo sio ya shida kivile, lakini kila sehemu kuna changamoto zake, lakini changamoto zinapishana. Na kwa sisi ambao tumefika hapa tumshukuru Mungu na Mungu ni mkubwa. Bana.